Kushirikiana na kituo hichi kwa kadri inavyowezekana ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Zanzibar nzima wanafaidika. Nataka pia niwashukuru sana wenzetu wa PATH. Asanteni sana kwa programu hii. Sasa mimi niseme tunadhani niwape ushauri kwamba tufanye programu ya kitaifa, wala hakuna haja ya kupilot Zanzibar na wanafunzi 630,000 na skuli 600 kama za serikali kama na 20, tunaweza tukakava 100% kwenye wilaya zote 11. Kwenye kila wilaya kuna afisa wa michezo na utamaduni, na yeye kazi yake analipwa mshahara kusimamia michezo na utamaduni. Kwa geography ya Zanzibar ilivyo, skuli kila kilomita 5 kuna skuli au kuna shule, nyinyi mnasema. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya mashindano tofauti na Tanzania bara, kutoka kijiji kimoja na kwenda kijiji kingine ni masafa marefu sana. Tunaweza tukaamsha katika low scale ya physical education ya basic ile watoto mchaka mchaka, baadhi ya mazoezi ya viungo, lakini nadhani tunaweza tukaanza na mafunzo kwa walimu. Hebu tuandae program ya pamoja kati ya PATH pamoja na Wizara ya Elimu kwenye masuala ya kupromote michezo na empowerment ya vijana wetu hasa wa kike. Michezo ni sehemu ya mtaala. Michezo ni sehemu ya kuwajenga afya zenu nyinyi vijana. Michezo inajenga umoja wa kitaifa. Hapa tulipo sasa hivi kuna watoto wanatoka mjini Magharibi, kuna watoto wametoka mkoa wa Kusini, kuna watoto wametoka mkoa wa Kaskazini. Sote tumekuwa kitu kimoja. Uongo? Kweli. Sasa michezo inaleta watu pamoja, inaleta upendo, inaleta umoja, inaleta mshikamano, na hiyo ndio azma ya Dr. Mwinyi. Mipango ya serikali baadaye ni kujenga academy ya michezo na sio academy ya mpira wa miguu. Tujenge skuli, tujenge na huduma za michezo mbali mbali. Watoto wanakwenda darasani skuli kusoma, wanakwenda madrasa kidogo, mambo ya dini muhimu, alafu baadaye wanafanya mambo ya michezo. Na hapo ndo tunapotaka kuzalisha wataalamu ambao baadaye tutaweza kuwauza nje ya nchi.
Pia na michezo ni vitu ambavyo sasa hivi vinaenda pamoja. Ukiwa mwanamchezo mzuri, manake hata afya yako inaimarika. Kwa hivyo kwa kutambua hilo, nipende kuwapongeza sana sana viongozi kwa kuandaa hii. Hongereni sana sana, kwa sababu tunatengeneza taifa lililo imara, taifa ambalo litakuwa na watu wenye afya njema walioimarika na wako tayari kufanya kazi.
Tunashukuru kwamba Wizara ya Elimu amekuja hapa kufanya michezo hii ya elimu ngazi ya mkoa, na sisi kama kituo cha michezo cha Zanzibar OLYMPAFRICA tumeona tushiriki na sisi tutie nguvu. Kama kawaida tuna programu yetu ya OS ambayo tunaifanya karibu mwaka mzima na tunashirikiana na skuli ambazo zimetuzunguka katika eneo hili. Lakini vile vile tunashirikiana na skuli zile zenye mahitaji maalum ikiwemo skuli ya Jendele na wengine ambao wanapata nafasi tunawashirikisha.